Alright, kwenye Chumpa la Msanii leo niko na Magwaya ndani. Leo tutamjua Magwaya ni nani na chembe chembe gani anakuwaga zimejaa kwenye mwili wake, au sio? Inakuwaje? Kuna utu?
Mi niko sawa bro.
Kuna utu.
Ni mzima. Ah, ngonzinaria.
Au sio?
Yep.
Karibu sana. Na Magwaya ni nani kwa maneno matatu?
Asante bro.
Magwaya ni nani?
Magwaya ni content creator, influencer, marketing strategist.
Au sio? Magwaya jina lake lenye lajulikana pale Huduma Center. Mbali na Magwaya,
Ni Benson Mgandi Munga.
Benson Mugandi Munga.
Mgandi Munga. Munga.
Wanasikia Magwaya ni mwalimu. Ni ukweli?
Ni ukweli, nimesomea taaluma ya walimu, nimekuwa kule Kakamega, nchi ya Waluhya, for 4 good years, so mimi ni mwalimu.
Naam. Kabisa. Labda pengine shule ya upili pale unafundisha somo gani?
Mi nafundisha biolojia na kemia.
Biolojia na kemia.
Na kemia.
Sasa mimi swali lingine nakuja hivi, nataka uniambie neno binomial nomenclature liko na herufi ngapi?
Binomial nomenclature iko na herufi ngapi?
Nomenclature.
Ziko nyingi bro. Ziko nyingi, sasa inabidi niandike na nianze kuhesabu. Lakini kama 17 hivi.
17 hivi.
Kama 17. Hesabu ya haraka haraka.
Hapo umenoa. Hesabu ya haraka haraka. Hapo umekosa. Yeah. Binomial nomenclature liko na herufi 20 tu.
So unaona siko mbali, plus or minus 3.
Au sio?
Siko mbali.
Full kabisa. Wanasikia eti Magwaya alisomea girls school. Ni ukweli au ni uongo?
Ukweli bro. I was the only boy.
Ni ukweli.
Kingwede Girls.
Kingwede.
Sasa hivi ukienda Kingwede Girls, wewe unaweza enda. Mimi nakupatia hiyo. Neno ndio kufanya content. Hiyo ni content yenye mabloggers hapo Mombasa wenyewe wamelalia kazi. Hizo ni content wanafanya. Ukienda pale Hall of Fame, imeandikwa pale juu Kingwede Girls, PO Box sijui 22 8 sijui ngapi Ukunda.
Kingwede Girls.
Hall of Fame, Best Student 2010 Magwaya ndani.
Do.
Na pale imeandikwa Kingwede Girls.
Kingwede Girls. Au sio?
Utaona, nenda ukaone. Kwa sababu unaweza kutumania picha lakini wewe tembea ndio ukaona afu uchukue nini. Bro, hiyo content itauza.
Au sio? Kitu cha mwisho ku Google ilikuwa kitu gani kwenye simu?
Kwenye simu the last thing nili Google ni nini? Ni nyumba.
Ni nyumba. Au ndio ilikuwa nyumba gani? Au aina gani pengine?
Nyumba tu ya 3 bedroom house.
Au 3 bedroom house. Au sio? Fresh. Na kitu cha thamani cha umewahi kumiliki kitu gani? Kabisa, ni kile kitu unajua tu hiki kitu cha thamani kabisa chenye namiliki mimi hakuna. Yaani mimi Magwaya hajamiliki kitu kama hiki yani.
Namiliki nyumba.
Wamiliki nyumba.
Namiliki nyumba.
Au sio?
Have a house bana bro.
Au sio?
Worth over. Mimi kwanza niliona kulitolewa list sijui wa wasanii ambao wana hela. Mimi ndo nafaa kwa number 1 bro. Hii Mombasa mimi ndo kusema.
Labda thamani yako ni kama your worth, your net worth ni kama
In dollars ama in euros. Unajua swali lako liulize vizuri ndugu yangu.
Twende tusichanganye shabiki wetu wa Chumpa. Pesa Kenya tu, in Kenya shillings.
Over 10 million.
Over 10 million.
Yeah.
No.
Mimi ni millionaire. Mimi kama gavana kwa gavana ni mimi. Stima kukatwa ni mimi. Mke wako akikunyima ni mimi.
Au sio? Mbona sija kupata pa kwenye content zako umepiga ile challenge ya Mike Sonko au pengine uko kwa maandalizi?
Si nimeipiga hujaiona ndugu yangu, hata tumepiga hata live hapa ndani ya Mega Breakfast.
Ila Mike Sonko.
Nimeambia watu mateja twendeni tukamwibie Sonko. Hata nilienda kwa mganga juzi pale nani. Babu yangu kuna rafiki yake ni mganga. Kuna shimo liko hapa Kibokoni bro. Ukiingia hivi leo shimo atokea Nairobi kwenye nyumba ya Mike Sonko. So nimeita mateja wote nini mchongo kila mahali Kisauni, tuendeni tukamwibie jamaa na hela ndani ya nyumba, tuendeni tukamwibie.
Au sio?
Roho safi tena. Alafu turudi na hilo pango tutoke Mombasa tupige sheshe kama kawaida. Kuibia, nimeambia vijana sasa hivi, tuachane na mambo ya kuibia watu wa mtaani nini feri, tuachane nayo. Tuendeni tukaibie Sonko.
Au sio? Do. Waamini ndumba kwenye game?
Ha?
Waamini ndumba kwenye game?
Kwenye game? Mimi siamini ndumba. Though wasanii wengi hapa Mombasa wanajaribu kuniroga.
Wasanii wengi?
Wengi kwanza wanategemea ndumba, mimi nawajua. Na naweza wataja kwani Wa kwanza msanii anayetumia ndumba ni Happy S.
Hebu wataje nani mmoja?
Anatumia ndumba.
Mbona kama piga kona vya PS nani? Sijamsikia mimi ya PS nani.
Wewe mtafute utamjua.
Wapiga kona kona. Wapiga kona kona. Tuambie tu nani, sema tu bla bla.
Wengi bro.
Kibao sana.
Wengi bro.
Au si? Do, alafu wewe unapenda chakula gani?
Lakini hawajiwezi.
Your favorite food, unapenda chakula gani?
Mimi chakula ambacho napenda, mimi napenda vyakula vingi. Wajua watu wanachagua vyakula wanavyopenda kwa sababu hawajui kuvipika. Mimi najua kupika bro. Mimi naweza sema okay, zamani nilikuwa nikipenda Chapati na maharagwe, chapati na maharagwe, chapati na maharagwe, chapati. Siku hizi napenda chapati na roskoko. Ndio hivyo.
Tuendelee tu. Tuendelee tu kwenye content creation. Umeshawahi kuangukia mtoto fulani hivi amazing hivi kirahisi rahisi tu sababu pengine hakukufia ni?
Wengi bro, lakini mimi nashukuru Mungu, before niingie katika limelight bro, ilibidi nijipatie jiko na mapema.
Na mapema.
Lakini hivyo hivyo havijali watoto wa kike wana come through bro.
Wewe unapita nao au?
Okay, mimi kidogo si I'm not, mimi ni kama giraffe. Unaona? Na nachagua yale majani ya kule. So kama ni dem ananitaka labda awe ni CAS hivi, unaona? Minister ushakuta, lakini si hawa wa huku huku.
Celebrity crush wako nani?
Bro, ni bibi ya mtu. Size 8.
Size 8.
Bro.
Yule mchungaji.
Yule mchungaji ndo namtaka. Yaani kwanza ile time nilikuwa nasikia kwa sababu DJ Boy nilikuwa namwambia babu utengeza dawa wakosane. Size 8 bro. Of all time.
Size 8 bana.
Huu ni goat wangu.
Au sio?
Ah, huyu crush wangu milele.
Kati ya Dogo Richi.
Hata wife anajua, eh?
Kati ya Dogo Richi na Chikuze, wamkubali nani?
Okay, hilo swali gumu kidogo, wote wanangu, lakini Chikuze ni mkali. Mimi niko na karibu zaidi na Dogo Rich, lakini Chikuze ni mkali. Kama Diamond alimwomba collab bro, wafu Chikuze ni wa hii dunia hii. Lakini sasa aache ushumbwanda, aache kunywa maji mengi na kuwa mweupe. Kwa sababu mimi mwisho wa siku naweza mpatia hata dera vae, unaona?
No.
Apige mziki, ajitanue, Chikuze, ajitanue, Chikuze ni mkali.
Wazungumzia Chikuze. Labda pengine wimbo gani au ukubali kutoka kwake?
Si vibaya kujuana.
Do, si vibaya kujuana.
Nini na mimi Hidaya, zile amefanya na ngoma itambae, ngoma za yani Chikuze ni hakuna Chikuze anatoa hit kila siku.
Do. Do. Kila kitu yani akibwaga ndicho yani.
Kila siku anatoa hit, lakini sasa mimi unajua kitu ambacho mimi nakataa mtu nacho ni nini? Okay, wewe ni mkali. Lakini inakulipa, inakuweka ule ukali ulionao, unaweza convert ukali ulionao ukawa hela. Unaona ya?
Au sio?
Kwa sababu tutoke katika kufanya mziki kazi tufanye mziki biashara. Yeah.
Au sio? Na kuna wakati nilikupata ulikuwa mtangazaji wa radio fulani hapa Pwani.
Ndio. Ndio hiyo.
Labda pengine upande wa utangazaji, upande wa media ulijipata ilikuja kizarezare au ilikuwa ndoto yako ukiwa utotoni pengine ungetaka kuja kuwa mwanahabari?
Mimi wanahabari ni kitu ambacho nilitamani. Lakini sema sasa wazazi, unajua wazazi ndio blunder tena siku nyingine kuzima ndoto za watu. Enzi hizo kuna comedians tu kadhaa hapa mjini walikuwa wamechipuka. So unapata mzazi anakuambia wewe unataka kwenda kusomea wanahabari uwe kama kina nani upikapi ambao hawana maana yoyote.
Do.
Ushakuta.
Naam.
So ikawa ngumu, ndipo sasa nikafanya taaluma ya walimu, lakini it has been my passion. Hata nikiwa hapa mimi tuseme media nimeanzia hapa hapa Baraka FM. Enzi hizo miaka ya 2009, 2010, 2011 tulikuwa na show kubwa sana ilikuwa inaitwa Afro Bomba, kamati ya Afro Bomba. Tulikuwa tunafanya na kina Nyanyarukia wale Kokoro, kina Nati OJ wale, mzee wa kitu ushakuta.
Okay, naam. Mzee wa kiti.
Mimi nilikuwa siku hizo naitwa mzee wa kufuga paka. Kwa hivyo ile safari ya media mimi nimependa, na hata nilipoenda college kule Kakamega kule nilikuwa naitwa mwalimu, headmaster.
Do, do.
Nilikuwa nafanya comedy, nilikuwa nafanya radio. So mimi radio ni kitu ambacho nilikuwa na passion. Na wakati nimeanza hizi vituko vituko zangu, nilipiga hodi katika radio tofauti tofauti hapa mjini, lakini nikaona kidogo oh, sijui nini makaratasi nini mambo mengi, nikafungua yangu Magwaya FM.
Nini Ngwaya, Magwaya FM.
Hiyo nilipiga kama miezi 5 hivi. Kila radio station yanitaka. Mwisho wa siku nikachagua ile yenye uliniona nilienda.
Okay, au sio?
Yeah.
Okay, na content creation yalipa pengine?
Bro, alipa tena sana.
Au
Kwanza ule unaona watu wanaenda kuchimba gold sijui wapi. Ile gold iko pale. Tena unmined, tena virgin gold. Yaani ile yenye hata haijakuwa discovered.
Au sio?
There's a lot. Hii kazi ambayo hakuna sasa, lakini kazi ziko katika creative industry. Ni industry kubwa ambayo inahitaji mindset, inahitaji viongozi, inahitaji president na waziri ambaye anaelewa masuala ya creative industry na aipatie wajua industry kukua ama kufanya vizuri ni ichachawizwe. Aichachawize, tupate watu wengi zaidi, tupate investors wana come through.
No, no.
Unaelewa? Ili kupush main content, kwa sababu unajua hii malipo yake, hata kama nimelala unajua huwa nalipwa.
Yeah, sure.
Mimi nikilala hivi kama sasa hivi niko hapa, mimi nalipwa per second.
Through content, kwa sababu kama content zangu ziko kila mahali ulimwengu mzima. Sasa mtu labda na stream YouTube, hata kama napata wa $0.000008 sinalipwa per second.
Sense, True, Yeah, so tukimalizia kabisa, any advice to any upcoming content creator pale nje mwenye anataka kuwa kama Magwaya?
Ushakula? Yeah. Me, I have one advice to any content creator there. Nothing comes on a single day. Roma haikujengwa siku moja, siku zote. Kwa hivyo wewe kile ambacho unakifanya endelea kukifanya. Consistency is key. Unakuwa consistent. Kama wewe una deal na mambo ya jezi za Chelsea, fanya content ya Chelsea mpaka watu waboeke. Fanya hiyo hiyo. Kuna siku utakuwa na breakthrough kama vile mimi nilipata breakthrough wakati nilitangaza bao la Harry Maguire akifunga Chelsea. Wewe pia utakuja kuwa na breakthrough. So what you doing? Iboreshe, ifanye, fikiria unaweza iboresha vipi. Usikuwe mtu wa kurukaruka. Watu wengi wamepotea, wame give up in content creation kwa sababu leo anafanya content hii, kesho anafanya content hii ile, kesho. Nimeambia George afanye content ya masahani, nitamlipa. Unaona?
Au sio?
Ndio hiyo.
Fresh. Tumalizie na moja sasa ya Magwaya ndani ya simu ile.
Umesema unakuitaje vile?
Nite Callamah KBK.
Callamah KBK. Halo. Nakwambia niko na nani Callamah hapa ndani ya chupa la wasanii hapa Baraka FM. Dogo ni ba mdogo ni kweli, lakini ako handsome. Mimi nashangaa warembo hawamuoni mpaka sasa hii hajapata mtu. Si ndio hiyo, watoto wanapoteza bahati, wanaachana na huyu kijana mwenye ako na maono, wanachukua watu wa kwa TV hawajui wanaweza wanani, wanaweza chukua, wanaweza pata huyu jamaa kesho ako kwa TV yao. Nitakuja na sasa, nitakuja naye basi babu, mtengeze dawa apendwe. Hata kuna warembo wako hapa Baraka FM, wengine wamebeba, wamejaza nyumba, CB iko silent. Njoo mtengeneze baba, atakayemsalimia kutoka kwako amuoe apate nani mke sasa hivi babu.
Thanks sana ni.
Ah, safi.
Na imekuwa Chumpa la Msanii, usisahau kutufollow Twitter pamoja na Instagram au pale TikTok ni @BarakaFM, YouTube usisahau kusubscribe, kushare na kulike, au sio? Menite Callamah KBK.